Mimi nitaongelea kitu kimoja, na chenye nitaongelea ni kitu kuhusu referendum. Wakati Musalia Mudavadi ameongea habari ya referendum, nimeona watu wametokezea na mambo mingi sana yenye hata haifai. I don't know kama hii ndio mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru, hii ndio mara ya kwanza Musalia kusema referendum ama kumekuanga na referendum. Tulikuwa na referendum ya 210 na ikakuwa na imekuwa, na ni lazima ifike wakati mambo zingine zinabadilika, vitu zinabadilika. Mbona mnasikia uchungu? Musalia amesimama akisema tunataka maendeleo na mabadiliko kwa katiba. Hiyo kitu mimi kimenikasirisha sana. Waluhya wenzangu, chenye naweza kusema ni hivi. Wakati Musalia alikosa mtu, wakati Ruto alikosa mtu wa kulean on his shoulder, alitafuta Mudavadi. Mudavadi ndiye alilean shoulder yake hapo ndani, ndio akasimama na yeye, ndio hii kiti ikapatikana cha president, ndio Ruto akapata ushindi. Na alipata ushindi kwa sababu ndugu yetu wa nani, Musalia Mudavadi. Kama angeenda huko, sasa hata tujui tungekuwa tunaingilia wapi. Na alituomba na akaomba Waluhya, tafadhalini tuandamane pamoja, tutembee pamoja. Na kaenda hadi kwa kalibrekia Bomas of Kenya mchana peupe kama jua linawaka. Wengine hata walikuja, mtu kama Stephen Kalonzo alikuja, lakini since vile aliona Ruto amekaribishwa alitoroka na akaenda. But Musalia alisema he cannot choose a friend, na hawezi kuchoose a friend yule mwenye atamwaibisha ama nini, na hiyo ilikuwa true. Rafiki hawezi kuchaguliwa, na akasimama imara na Ruto, na vile alisimama imara na Ruto na kila kitu yote ilifaulika. So nyinyi Waluhya, wakati alienda pale ni Bomas of Kenya na akatoa uamuzi wake na mkakataa, but yeye aliendelea. Mjaona kama alifaulu ama hakufaulu? Amefaulu. Right now anajaribu kuambia tena, kujeni tuunge hii meli, tusonge pamoja. Bado mnakataa, mnasonga mbali. Ya, ikishapatikana mtaanza kuzunguka, hatuna kazi, hatupewi kazi. Unapewa kazi ile yenye umesaidia na kutafuta hiyo kazi. Lazima ukuje tuende ground, tutafute watu, tutafute hiyo kura. Ndio akishashinda ndio mkuja mseme tunatafuta kazi. But hamwezi enda ile eneo ingine. Vile wengi hata Vihiga County mkapatia nani? Mkapatia Musalia Mudavadi aibu. Na mtu mwenye anatoka Vihiga County alikuwa wa chama cha ODM. Mkaenda tena mkapatiana tena aibu Vihiga County, mkapatia Osotsi mwenye anatapatapaka kama mtoto mdogo. Na huyo Osotsi Musalia Mudavadi ndiye amemkuza kila kitu yote, alianzia NC na nomination, akaiba zingine akapatia relatives wake. Watu hatukuongea, si akapatia mama mkwe, akapatia nani, through Mudavadi chama chake, ndiye akatoka hapa akatoroka, kutoroka kaenda, ndio huyu ako wapi? Ako ODM, anyamaza kabisa, asiletee Musalia Mudavadi upuzi. Akisema leta upuzi, mimi natoka Vihiga County na niko ground na naingia huko kukanyaga. Nasikia unasimama governor. I'm coming there for your souls na nitakanyaga day and night. Hakuna kitu utapata Vihiga County na hakuna ODM utatawala Vihiga County. Tumekataa. Semeni tawe.
Tawe.
Semeni tawe.
Tawe.
Semeni Osotsi tawe.
Tawe.
Semeni Osotsi tawe.
Tawe.
Anasimama gavana Vihiga, semeni tawe.
Tawe.
Semeni tawe.
Tawe.
Tuko na mama yetu Adagala ako huko, tuko na Omboko Milemba. These are our two, is our brother and our sister. One of them tutakaa chini na tusimame na wao na tusukume. Lazima Osotsi, lazima Adagala ama Omboko Milemba achukue hiyo kiti. Osotsi tawe.
Tawe.
Osotsi tawe.
Tawe.
Wale wenye mnadharau Musalia Mudavadi, Mudavadi amesaidia watu wengi sana. Mtu kama Osotsi mwenye anampaka matope, ndio huyo anampaka matope na ako pale kama senator kwa sababu ya Musalia Mudavadi. Mwache mchezo kwa Musalia Mudavadi, is the kingpin ya Waluhya. Mpende mkatane, ni kingpin wa Waluhya. Nirudi kwa upande wa Cyrus Jirongo. Cyrus Jirongo, mimi siasa yangu nikianza nilisimama kwa chama chake kama kinaitwa KADU. It was Lang'ata Kibra constituency kabla wajagawanya Kibra and Lang'ata. Tulikuwa tunasimama, it was just Lang'ata constituency whereby it was Kibra and Lang'ata. Siasa yake mimi ndo nilisimama na tiketi yake. Na vile watu wamekuja na mambo mingi na kuleta mambo yenye haitakikani, tafadhalini wacheni tu utaratibu ifanyike, tujue kiini na maana mahali vile huyu jamaa wetu alikufa, tujue ni nini. Nafikia sitaenda kwa mengi, lakini mchezo kwa Musalia tafadhali. Waluhya mjipange, Waluhya mjipange. Nawaambia 2027 inakuja, mkipatikana nje ole wao, msitoke na makaratasi mnakuja kwa ofisi ya Musalia ati mnatafuta kazi. Mnatafuta kazi, mnamsaidia kutafuta ground. Ni hayo tu.